وماشي شادي وبيعمل ال over عالية ويطلع يلعب الكره تاني على طول وتترد وهوبا جول جول.
Kwa kuwa kwenye maisha kila mmoja ana imani na matumaini yake, basi si kila mmoja ana imani na matumaini kama ilivyo ya kwako. Ikiwa wengi tunaamini kwenye soka ili ufanikiwe na kufikia malengo ya juu kabisa, basi ni lazima ucheze barani Ulaya. Basi hili ni tofauti kabisa kwa baadhi ya wachezaji ambao wao waliamua kuishi hapa barani Afrika na wakafanikiwa kwenye vilabu vyao mpaka wakamaliza maisha yao ya soka bila hata ya kwenda barani Ulaya. Mchezaji mwenye ubora mkubwa anapotokea barani Afrika, basi anashawishika au kushawishiwa na vilabu vingi Ulaya akacheze huko. Ila hili halikuwa rahisi kwa shujaa aliyetimiza ndoto zake kucheza kwa kiwango cha juu kabisa akiwa katika ardhi ya nyumbani na hasa barani Afrika. Tunayemzungumza hapa si mwingine bali ni nguli wa soka kutoka nchini Misri katika klabu ya Nation Al Ahly ambako tunakutana na jina la mfalme aliandikwa katika vitabu vya kumbukumbu. Pia aliacha alama kwenye taifa la Misri na hata Afrika, akikumbukwa na kupendwa kila kona. Katika mji wa Giza huko nchini Misri miaka 45 iliyopita, mnamo Novemba 7 mwaka 1978, alizaliwa gwiji wa soka na mfalme wa soka la Misri Mohamed Aboutrika. Kipaji chake cha soka kilianzia kukua akiwa katika akademi ya Tersana pale Misri mwaka 1990. Alitengenezwa kuwa mshambuliaji na kuivishwa katika ubora kwa miaka 7 na kisha akapandishwa timu ya wakubwa mwaka 1997. Alifanikiwa kuhudumu misimu 8 akiwa na Tersana FC akicheza mechi 173 na kufumania nyavu mara 93, huku akisaidia timu hiyo ya Tersana kupanda ligi kuu ya Misri katika msimu wa mwaka 2000 kwa kufunga mabao 23. Ulipofika msimu wa mwaka 2002-2003, ubora wake ulionekana kwa mabingwa wa muda wote wa taifa hilo la Misri na watawala wa soka barani Afrika. Hawa si wengine bali ni Nation Al Ahly. Alijiunga na Ahly msimu wa mwaka 2003-2004. Akiwa Ahly alifanikiwa kucheza misimu 11 mfululizo na akicheza mechi 288 na kufumania nyavu mara 117. Msimu wa 2005-2006 ulikuwa bora sana kwa Mohamed Aboutrika akiwa mfungaji bora wa ligi kuu ya Misri kwa mabao 18 na pia mfungaji bora wa michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika akifumania nyavu mara 8. Mwaka 2006 akiwa na timu ya taifa ya Misri alibeba kombe la mataifa ya Afrika AFCON, na pia akiwa na Ahly alibeba kombe la klabu bingwa barani Afrika. Mwaka 2007 alifanikiwa kuwa mfungaji bora wa michuano ya FIFA ya vilabu duniani kwa kufunga magoli 3. Katika tuzo za mchezaji bora wa mwaka Afrika 2008 kwa wachezaji wa ndani na nje ya Afrika alimaliza katika mshindi wa pili nyuma ya Emmanuel Adebayor na Michael Essien. Mohamed Aboutrika alihudumu misimu 11 akiwa Ahly akicheza mechi 288 na kufunga magoli 117. Pia alicheza timu ya taifa ya Misri alimaarufu kama Farao miaka 13 akicheza mechi 100 na kufumania nyavu mara 38. Katika maisha yake alibeba jumla ya makombe 26 akiwa Ahly. Kabeba klabu bingwa barani Afrika mara 5, kombe la ligi kuu ya Misri mara 7, kombe la ligi mara 2, Egyptian Super Cup mara 5, CAF Super Cup mara 4. Pia akiwa na timu ya taifa ya Misri alibeba kombe la mataifa barani Afrika yaani AFCON mara 2. Mohamed Aboutrika alistaafu soka mwaka 2014 akiwa na miaka 35, akiwa shujaa ambaye aliamini mafanikio yapo hapa hapa nyumbani barani Afrika. Hakutaka kabisa kutoka barani Afrika licha ya kuwepo kwa ushawishi wa vilabu vikubwa kutoka barani Ulaya waliomhitaji kwa pesa nyingi na kumjaribu mara kwa mara kwa ajili ya kumsaini kwa ajili ya kutumikia vilabu hivyo. Juhudi, imani, jitihada zake zilifanya adumu katika ubora muda mrefu zaidi, akiimbwa na kutamkwa kama mfalme na mtawala wa soka la Afrika kila kona. Aliandikwa na kupewa heshima kubwa zaidi kuliko hata baadhi ya wachezaji bora waliocheza barani Ulaya. Jina lake litaishi kwenye historia ya soka la Afrika. Wahenga walisema mcheza kwao hutunzwa. Huyu si mwingine, namzungumzia Mohamed Aboutrika, jembe lililoisha makali likaacha mpini wake shambani, na ndiyo mwanaanga wetu wa siku hii leo. Mimi naitwa Mbushi Kwilasa. Nenda pale Instagram, andika EBONY Digital, andika Mbushi Kwilasa JR. Asante na kwa heri kwa leo.